Waliniambia nina mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo nimekuwa katika hali hii ya kutokuona hivi hivi. Kwa hiyo nilipelekwa shule na kuna mjomba wangu ndiye aliyenipeleka shule. Japokuwa wazazi wangu walikuwa wanaona kama naenda kuteseka, lakini alinichukua mwenyewe, tumia saikolojia yake, ambaye enda kunisalimia, akanipeleka shule. Sasa babangu bahati nzuri alikuwa na akiambia mambo ya serikali alikuwa anaogopa sana. Anasema mimi siendi kufungwa, mwacheni wamchukue tu. Kwa hiyo mjomba alinichukua kiaina, akaniambia enda kunisalimia, kumbe alikuwa ananipeleka shule. Kwa hiyo kwenda shule nikakuta wasiona wako wengi tu, nilikuwa mwanzo nilikuwa nadhani niko peke yangu, kumbe nikakuta wako wengi tu wa madarasa tofauti tofauti na walimu pia wasioona. Basi nikapata moyo kama wapo ambao wameshafikia pia hatua ya walimu. Kwa sababu walimu walikuwa wanatufundisha, wengine walikuwa wanaona, wengine hawaoni kama mimi. Kwa hiyo ilinipa moyo kumbe kuna uwezekano wa kusoma na kufika mbali. Kwa hiyo nilifanya vizuri, nikaenda sekondari, nikakuta pia wapo wasio na wengine. Baada ya kuanza kazi pia nikakutana na wasio na wengine, nikaanza kufikia pia kuna wapo wasio na ambao wamesomea mambo ya sheria na nini. Basi ndio hicho, yani baada ya kuona wale walionitangulia wenye hali kama yangu wameweza kupiga hatua au kufanikiwa au kutimiza malengo yao, nami nilijipa moyo kwamba na mimi nitaweza. Ndio.